Vraiment tushachoka sana na vita, ndio maana tunakia ku mairie, hatupendi hii jina tena ya avenue mu ville ya Goma.
Waendeshaji pikipiki katika mji wa Goma wameamua kuondoa namba zilizo na majina ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye baadhi ya makazi ya watu.
Jana Felix alituma watu na madrone yake juu ya kupilonner, mais malheureusement tuko mu mois de la femme, mais banaua tena njo mwanamke cadre wa Nations Unies. Et par après sie tunaona manake président wetu hatupendi, hatuje kwa msaada, donc il ne veut pas négocier avec les autres. Na sisi tunakanda si bonne décision, président mweko na wa population yake, na sisi tunakia tosha hivi sa par force, hatupendi tena jina yake vraiment, c'est ça.
Nani ndio mpende jina yake?
Bon, hatupendi tena jina yake jusqu'à nouvel ordre.
Nani?
Président Félix Tshisekedi Tshilombo, vraiment.
Tutaishia mpaka kwa entrée ya président juu njo avenue Felix Tshisekedi. Yote kabisa, hivi yote tutabitosha. Hivi hatuvitaki tena Goma. Juu tunaona tushateseka. Hivi hatuvitaki vyote kabisa, tutabitosha. Hivi vyote tutabitosha.
Lakini kwa nini mnamchukia?
Tunamchukia juu vraiment ajisusia na population. Ingelikuwa ajisusia na population kama haiko na tubombarde. C'est pourquoi tunakamata décision ya kutosha hivi. Tutabitosha vyote.
Ndio, sipendi. Hatupendi jina Tshilombo.
Tshilombo ndio maana tukatosha hivi.
Si ba motard.
Ninyi ba motard yo wanatosha?
Ndio. Ndio, ba motard.
Ba motard yo wanatosha?
Ndio. Ndio, sawa. Bali asante.
Karitie yose ibikoresho bya Tshisekedi.
Itakuwa Avenue Magufuli Erasto Musanga. Ndio Avenue Magufuli wale. Avenue Magufuli.
Sawa, bale merci. Patie kwanza, patie hayo, mpatie hayo.
Unafanya nini? Unafanya nini? Mwendesha pikipiki sasa hivi kilabu cha pombe.
Wengine biko mkazi, wewe unajificha. Wewe unajificha.
Unajipita.
Ungoye mzee. Kamatia yuru njura mungoye.
Kamatia hivi. Kisha uapuye apuye.
Piga Sukuma.
Kokota. Sana.
Sukuma.
Sana.
Sukuma.
Twende.
Acha nikamatishe. Nikamate.
Pole pole. Pole pole pole. Pole. Sawa. Pole pole nayo.
Tosha mwisho.
Sawa.
Tosha mwisho mdinisha tusha sirika na maisha.
Kokota.
Tusha sirika.
Aliyasa.
Tembeza. Hatuna maito tutabitosha.
Tutabitosha.
Ndugu, ni hasara gani?
Ongea na ule pale.
Yote ni hasira juu ya drone tu.
Hasira drone anatesa population na watoto wake, mwanamke. Jina Tshisekedi hatupendi tena.
Drone inawaletea hasira kwa nini?
Drone Tshisekedi hapendi population ila gombanie population kwa tesa population. Sasa kwa kiwanja ya vita aache population, asitese population. Enda kwa kiwanja ya mapambano. Sasa anatutesa sana Tshisekedi Tshilombo.
Na kuomba barabara iliyopewa jina lake kubadilishwa jina. Hii imefanyika wakati wa maandamano iliyofanyika leo Machi 12 katika mji wa Goma.
Natosha hii juu Felix Tshisekedi anatutesera. Hatutaki tena hii avenue Felix Tshisekedi mu ville ya Goma. Ndio maana sisi motari ndio tulikuwa na yo kwenye na kuwaka tunaitosha. Hatuitaki hii avenue mu ville ya Goma.
Kwa nini?
Tunaitosha juu kila siku mabombardement kule Masisi. Watu wako wanakufa na mabombe juu ya huyu tu Felix Tshisekedi. Hii jina vraiment inatukoshone sana mu ville ya Goma. Ndio maana hatuitaki. Tunaitosha kabisa fasi yote kwenye hii iko tutaitosha.
Sasa hii avenue mtaipatia jina gani?
Hii avenue tutapatia jina ya Bahati Musanga Erasto Magufuli. Ndio jina tutapatia hii avenue. Mzee wa amani.
Na umetosha namba?
Namba inatoka kabisa.
Kwa nini?
Tunapinga hii namba kabisa, inatusumbua kichwa sana.
Wanaandika nini?
Naandika nani? Felix Tshisekedi. Nishakuwa quartier yake, avenue yake. Hatujue kama ni avenue yake.
Mna hasira na Tshisekedi kwa nini?
Anatusumbua sana mzee. Anatusumbua sana. Hapendi mazungumzo na bandugu yetu. Kwa tuishi vizuri, mimi lakini anapenda tu tutese, tena kia tumanga mabombe bandugu wakufe, waendelee kufa mpaka mwisho. Olie asikuzungumza bandugu wanapenda tusumbue kichwa sana. Atuachie batu tunasikilizana nabo. Kwa ajili ya hapendi tusikilizane naye. Atuache vile.
Ndio mtaki jina lake tena na picha zake.
Hatutaki tena na jina lake tusiorake hata sura yake tena.
Bye. Mko msimani.
Ile msumari ni chakula.
Nani mle katikati? Tafute mtu atatu nani? Tafute mtu kiongole. Usilumie.
Yapi? Tony.
Ona mko chama nani maplacha?
Acha. Jitanzio.
Ah, wataka kuchonganisha.
Ula na deni yetu.
Ula na deni. Hizi
Hizi tu. Jina ya muuaji Tshilombo. Ndio tunapenda tumtoe.
Ona sasa vile ule mweko yatosha ile kule.
Kanyanga bie.
Tosha, tosha. Usiguse kwa ile masinga, wewe to gusa.
Na baadaye kuelekea hadi ofisi ya mkuu wa mji wa Goma.
Tuko ba motari ya vile ya Goma. Tulikia ku mairie de Goma juu tunachoka na vita. Vraiment tushachoka sana na vita. Ndio maana tunakia ku mairie, hatupenzi hii jina tena ya avenue mu ville ya Goma. Tunakia ku mairie kupatia maire de la ville achange hii jina. Ni mtu mwenye hataki amani na watu. Na nyewe wote mko naona situation tuko napitia, mabombe ziko zinatuangukia. Ndio maana tulikatala hii jina ya Avenue Felix Tshisekedi. Ilikuwa mu commune de Goma, quartier Himbi. Hatuitaki, ndio maana tulitosha zote, tunaletea maire de la ville achange hii jina.
Sasa kwa nini umezitosha, umeziletea meya kuliko haukuzitupa?
Hatukuzitupa juu zilikuwa naonesha adresse ya nyumba. Ndio maana tumezileta hapa ku mairie, maire de la ville achange tu jina kisha barudishe tena manimero kuma nyumba juu kwa tusaidia na adresse.
Ambako walipokelewa naye Katembo Ndalieni, mkuu wa mji wa Goma.
Ni kusema nashukuru sana bwana journalist. Leo tuko siku 12 mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Ni kusema société civile, ni kusema population, c'est une population organisée yenye iko na makushe yote ya population, qui veut dire ba motard ça fait partie ya couche ya société civile. Wameleta malalamiko yao na ni malalamiko ya raia, na AFC M23 imekuja, centre d'intérêt ya kwanza ni raia kwanza, na ndio maana tumewapokea. Wanasema wanachoka na vita.
Naona tumezungumza siku mingi kwa mtandao, tumeonesha communauté internationale ke internationale kama sisi AFC M23 tunataka amani, lakini gouvernement ya Kinshasa inataka vita, inataka mkono wa vita. Ni kusema jana ile walibombarde mcommune de Goma, précisément mu quartier Katindo, na imeua un agent wa Nations Unies, wa UNICEF. Or, UNICEF c'est un organe spécialisé des Nations Unies. Donc ni kusema mtu mwenye amekufa ni mwanamemba, ni mkaaji kwanza wa Goma, sababu alikuwa raia wetu na ni fonctionnaire wa Nations Unies. Nicho kitu kenye tuko nazoea kulalamika na wamotare wanazoea kukilalamika kila siku kama tunataka amani, tunachoka na vita, lakini gouvernement ya Kinshasa bali ya kutupatia na sisi mkono ya amani yenye tunataka, imeleta mkono wa vita. Tunashukuru sana na tuna prendre acte, tutaona kama tufanye namna gani kuona kama tunaweza tena renommer ile avenue kusudi ipane adresse ya vizuri ndani ya commune ya Goma na kukartie kwenye hii maplaque ilitoka. Bwana journalist, Tunashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Bamotari muko?
Mikono juu ya mea. Chama yetu itajengwa na
Sasa wakazi wa mji wa Goma wakiwa na wasiwasi kubwa kutokana na utumiaji wa drone, hasa tangu pale drone ilipolipua eneo ambako wamekaa wafanyakazi wa